Hassan Ali Joho Mungu amemjalia ni bilionea. Si mimi nilosema, alisema mwenyewe alipokwenda bunge, alipokuwa anataka kufuta kazi ya uwaziri. Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi na zaidi. Itikieni amin. Maanake mahasidi ni wengi. Itikieni amin tena. Lakini ile ambayo kwamba nataka kuambia, kama bilionea mumemtunza, nimeona hapa hazikupungua 30,000, mimi nataka kuangalia nitatunzwa ngapi. Naendelea tu, nilikuwa nasema tu. Kilifi hoye! Sasa mimi nitaomba kwa unyenyekevu, munisikize kwa makini. Mimi nataka kuwauliza watu wa Kilifi. Vijana tumewaona. Nataka kuuliza watu wa Kilifi, watu wa ODM. Je, mnajua nguvu yenu na thamani yenu nyinyi ambao kwamba hapa mlioko hapa? Nataka muliwaze na muelewe what is your strength as ODM. Angalieni hii nchi ilikuwa na serikali ya KANU. Baada ya KANU ikaingia DP. Baada ya DP ikaingia TNA. Baada ya PNU ikaingia TNA, ikaingia Jubilee. Mimi niwaulize nyinyi ndo mujue thamani yenu na mujue nguvu zenu ziko wapi. Hivi vyama vyote baada walipokuwa hawako tena katika uongozi, hebu niambieni kuna chama kipi ambacho kwamba kinaweza kushindana na ODM katika hivi vyama vyote ambavyo kwamba nimevitaja? Hii la kwanza nataka kuambia, ODM nguvu yake ni watu wake kuweza kufika hadi katika mashinani. We do not need any structures but our own for us to be able to survive. Hatuhitaji, nguvu zetu twazijua wenyewe. Pili, nataka kuambia kitu kimoja. Chama cha ODM hakijawahi kuwa chama cha upweke. Chama cha ODM hakijawahi kuwa ni chama ambacho kwamba chafanya mambo bila kuzungumza na wenzao. Ni Raila Amolo Odinga wakati wa NAK aliinuka na akashika mikrofoni Uhuru Park na akasema Kibaki tosha. Ikawa serikali ya NAK. Tukawa tumeingia katika siasa na NASA. Tukaingia katika siasa hivi majuzi na Azimio. Na kabla Azimio tulikuwa hata na CORD pia vile vile. ODM haijawahi kuingia katika mambo ya uendeshaji nchi kwa upweke. Kwa hivyo sisi tukienda katika delegates conference kesho kutwa, si jambo la ajabu ya kwa tunasema tunaingia katika delegates conference kuweka udhamini wazi ya kwa Daktari Oburu Odinga aweze kupatiwa confirmation kama party leader, na baada ya hapo tuanze mazungumzo rasmi na chama cha UDA. Si jambo ambalo kwamba ni geni. It is nothing new. Na mimi nataka kuambia kwa sababu kuna wengine walioko ndani na wengine ambao kwamba wako nje. Wa chama cha ODM. Nisikizeni watu wa Kilifi. Hiki chama kwanza ya kuwa tumeweka mikakati kuweza kukaa na kuzungumza, inamaanisha tuko na nguvu ya kuweza kukaa juu ya meza. The fact that we are on the table to be able to talk shows that we have the strength of being part and parcel of those shaping the political conversation in this country. Wengine vyama vyao hata some parties have ceased to exist. Lakini ODM iko kwenye meza. Na nikiwaambia ya kwa siasa ni kujipanga. I see other people taking it very personally. Wakati sisi tukisema katika hali ya kujipanga, tumejipanga hii 2027 ODM ikiingia katika mazungumzo, the irreversible minimum, pale ambapo kwamba hatutaki hivi wala hivi, ni deputy president of this country. Na tunasema kama DP anatoka katika ODM, sisi hapa wa pwani, na tena si wa pwani peke yake. Mimi nimezunguka na Hassan Ali Joho huyu, tumeenda Northeastern. Nimezunguka na huyu, tumeenda katika maeneo mingi. Kila ninapokwenda naona wazi ya kuwa amekubalika kuwa the deputy president of this country. It is not a favor that we are asking for. Let our partners never imagine that the respect that we have for William Samoei Ruto, the commitment that we have given to support William Samoei Ruto, let them never ever imagine that it is a sign of weakness. We are the stronger ones here. Na tena nataka kuambia wazi, tukikaa chini katika meza, tunawaambia hapa kwa rais tumekubaliana, hapa kwa deputy president anatoka chama cha OD, kifika huku chini sasa gavana, seneta, wabunge, MCA, ODM tuko ndani na tunaweka candidates wetu katika kila sehemu. Unajua mumemwambia ya kwa hakoboleki yule seneta wetu, maskini ya Mungu, vijana wote wameenda kumfuata, wanaona kwenda benki. Benki atakwenda mkutano ujao, vijana taratibuni. Amehofia hata kwenda kujisaidia, na hakika hakumaliza kujisaidia, manake ameenda hivyo sekunde akarejea sekunde. ODM, ODM. Sisi tunawaambia hawa wenzetu, let it not be seen at any given time that the respect that we have for William Samoei Ruto is a sign that we have put our heads down for your people to come and slaughter us. Hiyo haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Sijui nzitaje unipa ngapi. The respect and the fact that we have pledged to support William Samoei Ruto, hawa ambao kwamba ni wale ambao kwamba wenye kumangamanga huku na kule, wasidhanie ya kuwa tutauza utu wetu, wasidhanie ya kuwa tutaenda nyuma na principles zetu, wasidhanie ya kuwa we are a weaker party. Because out of the outcome from these conversations is forging the way forward. And we forge the way forward, we are starting with 2020 na 2027 tunasema ya kuwa ile ambayo kwamba ya uchache sana ni deputy president for this country. Na hiki chama hatutoweza tena, narejelea tena, will not wind up. ODM is too strong to even someone imagine ya kuwa tunaweza kuiwind. Na nimewapatia mfano, a living example. Angalieni parties without structures. Ilianza KANU, baada rais kuwa hayuko tena, chama hakiko.
Kaenda DP, mumesikia hata kuna mtu anataka kusimama DP, sijui kama hata wana MCA ama hawana. Ikatoka pale ikaenda TNA, mumesikia hata kuna ma MCA hapo anataka chama cha TNA. Kutoka hapo sijui ikaenda PNU, sijui Jubilee. Some of them sahii ndo wanajaribu kidogo hapa na pale, sijui Jubilee hivi Jubilee vile. Angalieni ODM. This party can never and will never go under. Kwa hivyo hawa wenzetu tunawaambia tena, niregeleni tena na tuangaliane macho kwa macho. Let it never be mistaken that the support that we have for William Samoei Ruto, let it not be mistaken that the respect that we have for William Samoei Ruto is a sign of our weakness. That is a sign of our strength, and our strength is making this Kenya move forward. Our strength is ensuring that we are part of this conversation, and by being part of this conversation, we are not just on the table, but we are going to be the ones that will also dictate what is being served on that table. Hakuna mambo ya hivyo wala vile. Tumeelewana mpaka hapo? Tumefahamikiana mpaka hapo? Sasa mimi nataka nikiwaambia ODM ya kwanza tunasema tuko tayari. ODM ya pili tunasema tunataka power. ODM tufanye kofia namna hiyo. ODM. ODM.
Mambo Kenya yameharibika. Ni Hassan Ali Joho na ndugu yake Junet ambao walioambiwa nendeni mukakae na Ruto mumwambie sisi tutakusaidia. Sasa sisi kudai share serikali, it is not a favor. It is not a favor. So usisimame kwenye jukwaa ukasema sisi tunaomba. Hapana, we are demanding and nothing less than the deputy president. Na huyu jamaa akizunguka Kenya nzima, Wakenya wote wanamtambua kutoka Coast mpaka Northeastern mpaka huko Nyanza mpaka Western, kwa haki yake mwenyewe, recognition yake mwenyewe, ako na numbers ambazo ataleta kwa meza na sisi sote tutasimama na yeye. Wapende wasipende, that is the minimum we are asking for. Ndugu yangu Mung'aro, namaliza. Huyu Mung'aro nilisimama na yeye 2017, nikasimama na yeye 2022. 2017 tulikuwa Jubilee, 2022 nikasimama na yeye, na 2027 anarudi, wapende wasipende. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Shahbal. Nimpate Mheshimiwa Katana, mzee wa kaya mwenyewe.
Tuakue kama Mheshimiwa Shahbal.
Yes.
Perfect.
2 minutes. Mzee wa kaya hana mambo mengi huyu. Maneno mafupi kaya mwenyewe, karibu. Nimesema ufupi wa kimo hichi chako.
Mbeyu anasema mimi ni mfupi, sijui anauliza ufupi wa wapi? ODM oye! Tusalimiane, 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 tusalimiane. Mustahiki Gavana Gideon Mung'aro, waziri na viongozi wenzangu, hamjambo. Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nataka niwe mfupi kwa dakika moja peke yake. Sisi tuna mahaba na chama chetu cha ODM. Tulikubali kwa kauli ya baba yetu marehemu kwamba tufanye mazungumzo na chama cha UDA. Lakini mimi nataka niseme hivi. Sisi si wanyonge. Chama cha ODM si wanyonge. Sisi tuko imara. Ni kweli si kweli? Lakini sasa tunataka kumwambia Rais Ruto, sisi tumesema tutakuunga mkono, lakini kejeli, dharau na matusi kutoka kwa SG wako uamue. Anasema yeye atawekea kila mtu mpinzani. Wewe SG wa UDA, nataka nikwambie, sisi hatuogopi kupingwa, hatuogopi mtu yeyote, tuko imara, tuko tayari.
Na kama unasema utasimamisha mtu, anza chini mpaka juu. Na jibu tunalo. Na usitusukume, usitusukume. We have options and alternatives. Na tukiamua, Hassan Joho, wewe usimjibu Hassan Sarai. Hassan Sarai ni mtu mdogo sana kwako. Wewe usimjibu. Na Mung'aro, tafadhali, huyu mwingine wa hapa Kilifi, yule mwenda wazimu wa Matangani, achana naye, atajibiwa na kina mama wenzake. Mung'aro oye! Ruto oye! PK oye! Ikifika 2027 na tuko hai, hawa watu wa UDA wasituchezee, watajua kuvaa dera si kazi, kazi ni kulishikilia wakati unaenda. Asanteni.
Pigeni makofi Mheshimiwa PK. Nimwite kaka yetu mkubwa Mheshimiwa Mwinyi kutoka Mombasa. Huyu ni senior huyu. Karibu Kilifi.
Kilifi oye! Mung'aro oye! Governor Abdul Samad oye! Waziri Joho oye! Asante sana. Mimi nina furaha kuwa hapa. Na furaha ni kwamba nimekuja kwa ndugu zetu, ni wapongezi watu wa Kilifi. Nyinyi mumetuokoa mara nyingi sana. Mara ya kwanza ni wakati wa kura ya Mtengo, ule Mtengo, ule Willy Mtengo. Tukiongozwa na Gavana Joho wakati huo, tukasaidia hicho kitu, tukaregesha, tukashinda serikali iliyokuwa hapo wakati huo. Mara ya pili tukasaidia Harry Kombe ile pia vile vile, chini ya uongozi wa Gavana Joho pamoja na Gavana Mung'aro. I have a dream kwamba siku moja hapa Amerika kuna mtu mweusi atakuwa rais. Barack Obama akajiona yeye ndio huyo, akajitangaza kuwa alikuwa rais mara ngapi? Alikuwa mara ngapi? 2 terms, ama sivyo? Sasa huyu ndugu yetu, nani katiba inamkataza kuwa rais katika nchi yetu ya Kenya? Yuko ama hakuna? Hakuna, ama sio? Je, kama yeye amejitokeza kwa niaba yetu, sisi wajibu wetu tufanye namna gani? Ni kufanya namna gani wetu? Huyu Hassan Joho hataki kiti cha 27 ambayo itakuwa ni kura gani hiyo? Ya broad base. Kwa ufupi hiyo haina mwenyewe.
Akawaambia leo hii mimi nina zawadi nataka kuwapatia wafanyikazi wangu, lakini nataka mupige line. Wakati mko kwa line, wewe Fatuma, Mheshimiwa Mbeyu kaa huku nyuma yangu kidogo. Sasa huyu ni Fatuma Masito yuko hapa mbele. Mimi nikisema nitaulizwa swali. Nikisema mimi nataka matatu moja, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu atapata matatu mbili. Sawa sawa? Atapata benzi mbili. Alafu Mheshimiwa Mbeyu naye akisema anataka benzi mbili, yule wa nyuma zaidi atapewa benzi tatu. Lakini kwa uhasidi wa sisi watu wa Pwani, mmoja aliulizwa, huyu Mheshimiwa Mbeyu mimi nitamtoboa jicho moja. Yule wa pili akasema, basi huyu dadangu wewe ukinitoboa moja, yeye mtoboe macho mawili. Mmekisikia kisanga cha watu wa Pwani? Huu ni mfano, naisema kwa ufupi, wa huyu ndugu yetu Hassan Ali Joho anayetaka urais. Yeye peke yake sasa hivi ndio amesimama kusema anatafuta urais. Lakini kuna watu hawautaki urais, lakini wamemsimamia jino la pembe. Wanasema tu Hassan asisimame urais, Hassan ana moja, Hassan ana mbili, Hassan ana tatu. Lakini tuwaulize, muko tayari na nyinyi kusimama urais? Baba Odinga alijisemea ngo. Hawana walitakalo, lakini wanataka kupinga tu waziri kwa ile nafasi anayoitaka. Jamani, sisi wa Pwani tusiwe mahasidi wa sisi wenyewe. Tupendane, Tuliota kuwa marais na manaibu wa rais tangu zamani za uhuru ulipopatikana, lakini hakuna mtu ambaye alijitokeza kama Mheshimiwa Hassan Ali Joho alivyosimama kidete. Anasema mimi nautaka, hao ni haya, hana uoga, yuko tayari wakati wowote. Tuna sababu gani sisi kama wapwani kumkataza Hassan Ali Joho kusimama hichi kiti? Isipokuwa tu ni roho za kiuhasidi. Unaona akipata wewe utakosa. Haufikirii future yako, hauangalii kesho yako. Wapwani, wapwani tuungane na tuwe kitu kimoja. Mwisho niseme, wapwani tusimame kidete kwa sababu tuna agenda, tuna malengo mbele yetu. Tunamwangalia Hassan Ali Joho na sisi tutamsapoti Daktari William Samoei Ruto kwa hali na mali, tutamsapoti. Lakini ikifika hiyo 2027 na sisi tutakuwa tunajipanga pale mbele yake zaidi. 2032 na sisi hatutawachwa nyuma. Kwani iko nini? Kwani iko nini kule 32 tunataka urais na hapa karibu tunataka udeputy president.
1 2.
Basi kwa hayo mengi na machache niwaambie wanachungwa, kitu cha muhimu ni kujenga chama chetu.
1 2. Tutakuwa tumemaliza, sio?
Chama chetu kiwe strong milele. Asante sana wanachungwa nyote.
Haya, waheshimiwa mliobaki, you have 6 minutes.
Asante dadangu Fatuma Masito kutoka Kwale. Waambie wale watu wako wa Kwale, Kingpin wa hii pwani ni Hassan Ali Joho.
Mbeyu, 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 Mheshimiwa Mbeyu.
Karibu Mheshimiwa Zamzam Mama 001.
Mheshimiwa Mbeyu, Mheshimiwa Mbeyu, waliobaki wapande hapo juu. Kimaliza kijiti, kijiti, si ndio?
Haya, bado tu hawa wabunge wangu Harry Kombe na Mheshimiwa Amina. Karibu Mama 001.
Amina, nakuaminia kwa kusukuma watu, wasukume wale.
Asante sana, asante sana.
Sasa hizi 4.6 hapa.
Kwanza mimi nataka mjipigie makofi kwa subra ambayo mmekuwa nayo delegates wetu. Jipigieni makofi. Na gavana wakitoka hapa, hasa sisi ambao tumetoka Mombasa, hao watu waende nyumbani na sukari, si ndio? Si tuwapatie mwende muangalie watoto. Tutawapatia, mtaenda kama mmefurahi, sio? Sasa mimi nataka kuwauliza, President wa Kenya 2027 ni nani? Wapi tuta? Na hapa hapa kando yake deputy tunasema ni nani? Hebu nione kelele ya Hassan Ali Joho. Na hapa ndani ya Kilifi mnasema Mung'aro arudi. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.
Mheshimiwa Harry Kombe.
Asante mstahiki gavana, magavana nyote, waziri, wabunge, maseneta, mabibi na mabwana, hamjambo. ODM, ODM, ODM ya pili ni ya power. Tuko tayari na power. ODM, ODM power. Asante. Waziri, nitakuhitaji uje hapa juu baadaye. Lakini kwanza nichukue nafasi hii kwa nyote mliofika hapa kuwarudishia shukrani kwa vile mlivyosimama na mimi mpaka nikapata kurudi bunge tena. Pili, nirudishe shukrani kwa rais jinsi alivyonishika mkono. Mheshimiwa Waziri, rais alinishika mkono nikawa ninaweza kukodisha magari na kuendesha mikutano ya siasa 24 kwa siku. Nisimsahau gavana, alinishika mkono kuanzia kesi mpaka kumaliza kesi mpaka kampeni, tukamaliza na tukaibuka washindi. Hiyo ni shukurani. Nikirudi sasa nasema sisi Kilifi County tuko sawa na Gideon Maitha Mung'aro. Kilifi County. Hapo juu Kenya tuko sawa na William Samoei Ruto. Kizaazaa cha hapa kwa broad based. Sisi Pwani, sitasema Kilifi sasa, Sisi Pwani tunataka naibu wa rais kutoka kwa ODM na si mwingine ni Ali Hassan Joho. Kawaida hata rais alikuwa na ambitions, na ambitions hizo ndizo zilizomfanya akawa rais. Vile sasa Joho ana ambition, nataka pia tuweze kuikuza ambition yake. Nikimalizia sasa, waziri njoo. Nikimalizia, waziri njoo, si mkono wa gamu, bali njoo uone na uwatangazie.
Haya, mwesh, imetosha sasa.
Si mkono wa gamu. Hii
Aoya, naona nitafungua.
net ni hii. Je, shika, shika, shika.
Hebu nipe.
Watangazie kabisa, soma mwenyewe.
Huyu mheshimiwa ni mjanja huyu. Yona mbali huyu mwalimu. Mwalimu aniletea payslip yake hapa. Na naona vipi wapokea 48,000?
Net.
Zingine zinkwenda wapi?
Kwa sababu ya yale madeni ya huku nyuma.
Ah, utakwenda kukope. Mwalimu huyo pokea 48,000 lakini madeni ya nyuma. Mwalimu, sisi tunkupa kura bana. Nenda benki ukakope uje na kibenki hapa.
Hakuna shida.
Siku ya mkutano aje asije. Kibenki avunje asivunje. Akope asikope. Lakini ataliwa tu.
Asante sana. Hayo ndiyo.